Tunaanza katika kaunti ya Kilifi ambapo miili 29 zaidi imefukuliwa hii leo katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi. Hii ndio idadi kubwa zaidi kuripotiwa kwa siku moja tangu shughuli ya kufukua maiti kuanza. Kufikia sasa miili 179 imefukuliwa katika msitu huo wa Shakahola, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Moja baada ya nyingine, afisa huyu wa kuchunguza mauaji kutoka DCI anahesabu maiti zilizofukuliwa kutoka makaburi ya halaiki Shakahola msituni. Jumla ya maiti 29 zimefukuliwa hii leo, idadi hii ikiwa ndio kubwa zaidi kuwahi kuripotiwa kwa siku moja tangu shughuli hii kuanza. Sasa jumla ya maiti zilizofukuliwa msituni Shakahola ikifikia 179.
Wale wameshikwa bado ni 25, na pia wale ambao wamekutanishwa na familia zao ni 14. Tunaendelea kupokea watu ambao wanaendelea kutafuta jamii zao, na kufikia sasa wamefika watu 609.
Maiti hizi zimefukuliwa mita chache kutoka boma la Paul Mackenzie, sehemu ambayo inaaminika ina makaburi zaidi na makaburi ya watu kadhaa waliozikwa ndani ya kaburi moja. Hakuna aliyeokolewa hii leo licha ya familia zaidi 15 kufika hospitalini Malindi kusaka wapendwa wao. Wafuasi wa Paul Mackenzie wanadaiwa kubadili mbinu, huku maafisa wa polisi wakiamini kuwa usiku unapoingia wao hurudi msituni Shakahola na kulala kwenye makazi yao na kutorokea mbali na sehemu operesheni inayoendelea asubuhi. Watu 609 wameripotiwa kupotea.
Hatujapata mtu yeyote leo, lakini kwa sababu ya ule umbali tumeanza kuenda kutoka mahali tulianzia, bado hizo au maofisa wako kichakani, na tunatarajia kwamba ikielekea usiku wa manane watakuwa wanarudi, ndio timu ingine tena iweze kuelekea asubuhi.
Idadi ya leo ndio kubwa zaidi kuwahi kuripotiwa kwa siku, na japo maafisa wa polisi hawajaweza kuokoa yoyote hii leo, operesheni hii inatazamiwa kuendelea hapo kesho, wakati ambapo zoezi la ufukuzi linatazamiwa pia kuendelea. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Shakahola, kaunti ya Kilifi.